Bondia Floyd Mayweather amefichua kwamba ana mpango wa kupigana nchini Uingereza mwezi ujao, na anasema ana furaha kufanya pambano la maonyesho nchini humo akiwa hajawahi kupigana nchini Uingereza katika taaluma yake ya ngumi hapo awali. Bondia huyo amekuwa akitafuta pesa katika mapambano ya maonyesho na yanamletea faida kubwa tangu alipostaafu ngumi rasmi mwaka 2017, na pambano lake la mwisho ni lile alilomchapa kirahisi zaidi nyota ya YouTube Deji kaka wa KSI wakati wa pambano lao huko nchini Dubai. Pia amepigana na Don Mo huko Abu Dhabi, Mikuru Asakura huko Japani, na akapambana na Logan Paul msimu uliopita wa joto. Lakini bondia huyo ambaye ana umri wa miaka 45 hana mpango wa kuacha kucheza mapambano hayo ya maonyesho, na akisema kwa sasa anaenda kutafuta pesa nchini Uingereza na atakuwa anazindua rasmi mikakati yake ya mapambano kwa 2023. Bondia Floyd Mayweather hakuwahi kupigana nje ya nchi ya Marekani akiwa kama professional, lakini anasema anatarajia kufanya pambano la maonyesho kwa sasa nchini Uingereza. Pambano limepangwa kufanyika nchini Uingereza kwa 2023. Mwezi Februari tunatazamia kuja hapa na kufanya pambano la maonyesho kwa mashabiki wa nchini Uingereza, kwa sababu sijawahi kupata nafasi ya kuja hapa na kupigana nilipokuwa nikipambana kama bondia professional. Kwa hivyo ninatumaini kwamba mnamo mwezi Februari nitakuja hapa kufanya pambano la maonyesho kama itawezekana, alisema bondia huyo alipozungumza na Telegraph. Bondia huyo alizungumza mwezi Septemba na kituo cha Sportmail alipozungumza kwa mara ya kwanza kuwa atakuwa tayari kupigana nchini Uingereza, lakini akaonyesha kwamba itamgharimu mamilioni kupigana kwa dakika. Hatujui mipango yangu mengine yatafanyika wapi, lakini bila shaka kama bei ni sawa, basi niko sawa kwenda nchini Uingereza. Daima ni mamilioni kwa dakika. Kutoka kwa onyesho hili dhidi ya Asakura pekee ninatengeneza zaidi ya dola milioni 15 mpaka 20. Hiyo ni kutokana na maonyesho hayo. Hivyo dakika 9 milioni 20 sio mbaya, alisema bondia huyo alipozungumza na Sportmail mwezi Septemba mwaka 2022. Mayweather alipoacha kucheza ngumi kama professional alikuwa ana rekodi nzuri. Amepambana mapambano 50 na yote ameshinda, akiwashinda mabondia kadha kadha kama Rick Hatton, Manny Pacquiao na Conor McGregor, na kuwa bondia maarufu zaidi katika ulimwengu wa ngumi. Sasa nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Floyd Mayweather kwamba ana mpango wa kupigana nchini Uingereza mwezi ujao katika pambano la maonyesho? Lakini taarifa zilizonukuliwa ni kwamba bondia huyo anapigana kwa mamilioni ya fedha kwa dakika. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, Boomplay. Na usisahau kama nilivyokuambia kusubscribe katika channel hii ya 1news Tz ya YouTube channel hii. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, kwa sasa una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sitawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.